Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Vibration Viwandani. Kipindi cha Vibration Viwandani ni kipindi ambacho kinaonyesha mapambano ya viwanda. Katika kipindi hiki tunakutana na wataalamu mbalimbali wanaogusia masuala ya viwanda. Walengwa ambao ni wadau wadogo wa viwanda, lakini wadau wakubwa wa viwanda, wataalamu, wanauchumi na watu wengine wengi ambao wote wanahusika na masuala ya viwanda. Katika kipindi hiki tunaenda moja kwa moja site na kuweza kuonana na wadau mbalimbali ambao wanakuwa sehemu husika ya kipindi chetu. Na leo moja kwa moja nimekuja sehemu nyeti sana, sehemu ambayo watu wengi hatukuweza kuifikiria kwa haraka kama ni sehemu ambayo inaweza ikahusika. Mimi leo niko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hapa nimekuja kuonana na mtaalam wa masuala ya viwanda, masuala ya uchumi, masuala ya engineering. Unaweza ukajiuliza sana inakuwaje masuala ya engineer na masuala ya viwanda? Ni swali ambalo mimi nimejiuliza sana mpaka nimefika hapa. Lakini sitaki kuongea mengi, nikukaribishe ili uweze kuonana na mtaalam kutoka hapa COET, wanaita kitengo cha COET, ili uweze kumsikiliza yeye mwenyewe na aweze kutuelezea mambo mengi sana. Usikae mbali kwa sababu siku ya leo ndio utapata maana nzima ya viwanda. Karibu mtazamaji. Profesa, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika kipindi cha viwanda.
Asante sana Messi, na mimi naitwa Profesa Samuel Manyele, ni mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Niko COET kwa maana ya uhandisi, na leo nitapenda sana kushare na wewe kuhusu taaluma nzima ya viwanda, kuanzia maana ya viwanda, uanzishaji wake, changamoto zilizopo, masuala ya kiuchumi, lakini vile vile na masuala yetu ya kitaaluma tutaweza kukuelezea sisi tunavyoelewa kuhusu kiwanda, jinsi tunavyoelezea kiwanda maana yake na mambo muhimu ambayo yanatufanya tuseme eneo hili sasa lina qualify kuitwa kiwanda.
Ni kweli. Na watu wengi wamekuwa wakisikia masuala ya viwanda tangu rais aanze hizi sera za viwanda. Kila mtu amekuwa akielewa kwa namna yake kichwani kwamba akisikia kiwanda yeye anajua kiwanda kiko hivi. Kila mtu anaelewa jinsi anavyokielewa. Lakini mimi naamini kwa sababu wewe ni mtaalam, tunaomba utupe labda maana nzima ya kiwanda, kwamba mtu akisikia kiwanda aelewe nini?
Yes.
Nini maana ya kiwanda?
Kwanza kabisa tuanze na swala zima la viwanda. Kiwanda kwa maana halisi kwa neno la Kiswahili ni mitambo iliyowekwa pamoja kwa ajili ya kufanya uzalishaji mkubwa wa mali ambazo zinatakiwa ziuzwe, ziwafikie walaji, lakini vile vile lengo kubwa la kuwa na kiwanda ni kuhamisha thamani ya malighafi kwa wingi kwa wakati mmoja kutoka thamani ambayo ni ya chini kwenda thamani ya juu ambayo itakuwa tayari kwa matumizi. Sasa maana halisi ya kiwanda ni kwamba ni mkusanyiko wa mashine, mkusanyiko wa wataalamu, mkusanyiko wa majengo, mkusanyiko wa nishati na mambo mengine mengi. Na tunaposema wataalamu ni kwamba tunaita skills. Vyote hivi vimeunganishwa pamoja viweze kutransform, viweze kubadilisha malighafi kuwa product ambayo inaweza ikatumika. Sasa tuanze na historia kidogo. Taaluma ya viwanda katika nchi yetu inaanza miaka ya 60 wakati Mwalimu Nyerere anapoona yale mazao makuu ya biashara yakihitajika kutengenezwa bidhaa mbalimbali ziweze kuuzwa nchi za nje. Tuliona viwanda vya nguo, tuliona viwanda vya kahawa, viwanda vya chai na vinginevyo. Lakini maana halisi ni nini ya kiwanda? Ilikuwa zao kutoka shambani lina thamani ndogo. Tunataka zao hili tuweze kulibadilisha liwe na thamani ya juu, liweze kuuzwa aidha hapa nchini au hapa nje ya nchi. Lakini cha muhimu sana katika suala la viwanda ni kubadilisha mazao, kwa mfano tunaita raw materials, kwa wingi kwa wakati mmoja na kupata bidhaa nyingi zaidi ambazo walaji watazitumia. Kwa maana halisi ni kwamba baada ya miaka ile, miaka ya 60 tunapopata uhuru mpaka miaka ya 80, tulikuwa hatuna taaluma ya chuo kikuu ambayo ingeweza kutoa elimu ya uanzishaji na uendeshaji wa viwanda. Mwaka 80 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzisha idara ya Chemical and Process Engineering kwa ajili ya kutoa support kwenye viwanda ambavyo vilikuwa vina exist, kuwapa wataalamu, kuwapelekea wataalamu ambao wamesomea uendeshaji na uanzishaji wa viwanda. Ndio tunapoanzia mwaka 80 tunaona Chemical and Process Engineering inaingia na kuja kutoa mchango mkubwa wa kubadilisha sayansi zilizokuwepo za kemia, sayansi za fizikia ziweze kuja kutoa viwanda ambavyo mpaka sasa vinaendelezwa.
Labda ni viashiria gani sasa ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akaelewa kuhusu kiwanda?
Sawa kabisa. Kitu cha kwanza ambacho kinatupelekea kuhitaji viwanda kama ambavyo tumesikia kwenye sera iliyopo sasa hivi, Mheshimiwa Magufuli ametoa sera ya kubadilisha Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Lengo hasa ni nini? Ni kubadilisha uchumi wa Tanzania kutoka kwenye level ya chini kwenda kwenye level ya juu. Kazi kubwa ya viwanda ni kutoa mchango mkubwa katika kubadilisha uchumi wa nchi. Nitaelezea baadaye kwa maana halisi. Lakini vile vile kuna uhitaji wa viwanda katika kuleta maendeleo ya mwananchi binafsi, jamii nzima na nchi nzima. Na mambo yote haya yanajikita kwenye uchumi. Sasa tuangalie kwanza ni mambo gani ambayo yanatufanya tuweze kuelezea kwamba shughuli hizi sasa zinaitwa kiwanda. Tuanze na jambo la kwanza ambalo tumesema kwamba kwanza tunakuwa na malighafi, kuzibadilisha kuwa mali au bidhaa. Cha kwanza ambacho tunakielezea hapo ni kiasi kinachoingia kwenye kiwanda, tunaita throughput. Kwa maana ya kwamba je, tumeingiza tani ngapi kwa saa au tumeingiza tani ngapi kwa siku au tani ngapi kwa mwaka. Lakini vile vile tunataka tuseme kwamba hiki ni kiwanda kwa maana ya kwamba je, kinatoa bidhaa kiasi gani, vile vile tunaita output. Kwa hiyo kazi kubwa ya kiwanda ni kuingiza malighafi na kutoa bidhaa. Tunapima kwa kiwango cha tani zilizoingia na tani zilizotoka, na aina ya malighafi inayoingizwa na mchakato unaoendelea kupata bidhaa ile ndio unaotoa jina la kiwanda. Kwa mfano, kama unaingiza nafaka kwenye kiwanda, unatoa unga. Hiki kiwanda kinaitwa kiwanda cha kusaga nafaka. Lakini vile vile tunakisema hiki kiwanda cha kusaga nafaka kinasaga nafaka, kinaingiza nafaka kiasi gani, kinatoa unga kiasi gani. Ni swala ambalo ni la msingi. Jambo lingine ni je, hiki kiwanda kina idadi gani ya watumishi? Size ya kiwanda inategemea na kiasi cha watu walioajiriwa pale. Kuna viwanda vidogo vidogo ambavyo vina watu wachache 10, 20, lakini kuna viwanda vikubwa ambavyo vinaajiri watu mpaka 200, 500. Hiyo nayo inatusaidia kujua kwamba sasa hii kitu kinachoendelea hapa ni kiwanda kidogo au kikubwa. Jambo lingine ni muda unaotumika kuanzia malighafi inapoingia mpaka inapokuja kutoa bidhaa. Ni siku moja, ni wiki moja au ni masaa. Hiyo nayo inatusaidia, tunaita cycle time. Kwa mfano, tumekuja na makaa ya mawe, tunataka tutengeneze gypsum. Je, nikiingiza makaa ya mawe kwenye kiwanda, lini napata gypsum? Wateja wanakaa kusubiri, mawe yameshaingia, yatafanya uchakataji mle ndani mpaka siku gypsum inapotoka ya kwanza, tunaupima ule muda, tunaita cycle time. Ni kitu cha muhimu sana katika uzalishaji wa kiwanda. Jambo lingine ambalo ni la muhimu ni size ya kiwanda. Tumesema kuna large, small na medium, kwa maana ya kwamba viwanda vinawekwa kwenye scale kuanzia viwanda vikubwa, vidogo na vidogo zaidi. Hii inategemea na kiwango cha malighafi inayoingia na kutoka, na kinaendana vile vile, kama kiasi kinachoingia ni kidogo na wafanyakazi watakuwa wachache. Jambo lingine linalotuwezesha kuelezea viwanda ni pale ambapo tunaangalia mali inayozalishwa. Je, inaweza kusafirishwa nje? Je, inaweza kutumika hapa ndani? Hapa tunataka tuongelee export na import, kwa maana ya kwamba kama viwanda vyetu tumevitengeneza vinaweza vikazalisha bidhaa tunayoweza kuuza nje, tunaita hivi viwanda ni kwa ajili ya export. Lakini viwanda ambavyo vinatengenezwa vinakuwepo, vinajengwa kwa ajili ya kuzalisha mali ya kuuza ndani, tunaita ni domestic industry. Kwa maana hiyo, katika swala la uzalishaji mali tunaangalia sana kwenye mali inayotolewa na kiwanda inayoweza kuuzwa nje. Ile ndio inayotupa faida na ile ndio inayotupa nafasi ya kukua kiuchumi. Lakini vile vile tunaangalia katika export kiasi au quantity ambayo inakuwa exported, lakini vile vile tunaangalia thamani, ubora wa kile ambacho tunakipeleka nje, kwa sababu kule nje kuna competition, kuna wazalishaji wengine kama sisi, na inabidi tujiandae vizuri tunapotaka kupeleka bidhaa yoyote tuliyotengeneza nje. Je, ina thamani bora, ina ubora wa kutosha? Lakini vile vile tuangalie kitu kimoja.
Unapokuwa na uwezo wa kuzalisha bidhaa ukaziuza nje, unaongeza thamani ya fedha zako, thamani yako ya pesa inaongezeka. Utaangalia mfano mmoja kwamba miaka 20 iliyopita dola moja tulikuwa tunainunua kwa shilingi 1000. Leo tunanunua kwa shilingi 2200. Maana yake ni nini? Thamani ya pesa yetu inashuka kwa sababu bidhaa tunazozalisha hazijapata uwezo wa kuuzwa nje tuweze kuleta fedha za kigeni kwa bidhaa tunazouza. Maana yake halisi ni kwamba sera hii sasa ya viwanda ituwezeshe tuweze kuzalisha bidhaa, tuweze kuuza nje. Tunapouza nje tunapata fedha za kigeni na thamani ya pesa zetu inakuwa ni bora zaidi. Jambo lingine ni inflation. Thamani ya pesa inadorora pale ambapo tunaagiza vitu vingi kutoka nje. Na hili swali linakujaje? Ni pale ambapo ili tuweze kujenga viwanda vyetu lazima tujiangalie. Je, kuna malighafi ambazo tunaweza tukazitumia kutoka hapa nchini za kutuwezesha kujenga viwanda vyetu? Hilo la kwanza. Lakini la pili, tupunguze sana kiasi cha bidhaa tunazoagiza kutoka nje. Itatusaidia viwanda vyetu viweze kuwa na soko. Tumeona bidhaa zingine ambazo zinaingizwa hapa ambazo tungeweza kutengeneza lakini zinaingia. Hiyo maana yake ni kwamba lazima thamani ya fedha zako itapungua. Jambo lingine kwenye swala hilo ni skeli ya ujuzi, kiwango cha ujuzi kinachotumika kwenye viwanda. Jambo la kwanza tunagawa kwenye skeli tatu. Kuna high tech, kuna medium tech na low, kwa maana ya kwamba viwanda vya hali ya juu ambavyo vinatengeneza mashine zinazojenga kiwanda. Kwa mfano mashine ya kutengeneza soda au wine imetengenezwa na nani?
Wine.
Aliyeitengeneza ile mashine, wewe ukaitumia kama kiwanda cha kutengeneza wine kwa mfano. Maana yake halisi ni kwamba umenunua mashine kwa mtu ambaye kiwanda chake ni cha level ya juu sana. Kuna viwanda vinavyofuata vinatengeneza spare parts, vifaa kwa ajili ya kufanya marekebisho. Kiwanda kikisumbua, tuweze kuweka spare part, tukitengeneze kirudi kwenye mfumo wa kazi. Hivyo viwanda navyo ni vya muhimu sana. Kama inabidi tuwe na viwanda Tanzania, tunahitaji viwanda ambavyo vitaweza kutengeneza spare parts kwa ajili ya viwanda. Lakini kingine ni ujuzi wa chini ambao unatengeneza bidhaa kwa ajili ya matumizi ya watu, tunaita consumer products. Kwa mfano, mimi kiwanda changu kinasaga nafaka ili watu wapike chakula, hiyo ni low tech. Kiwanda changu kinatengeneza nguo ambazo tunazitumia hapa ndani, hiyo ni low tech. Tunaangalia viwanda ambavyo vitakuwa na uwezo wa kuzalisha mashine kubwa, kutengeneza spare parts, na vile viwanda ambavyo vitazalisha malighafi za kutumia, mali za kutumia hapa nchini. Jambo lingine ni gharama za uzalishaji. Tunapokuwa na kiwanda tunakitazama katika viwango vya gharama za uzalishaji, kwa maana ya kwamba mafunzo ambayo tunayatoa kwa wazalishaji wa viwandani ili waweze kuuza bidhaa zao kirahisi, kwanza bei lazima ziwe chini. Bei zitakuwa chini endapo gharama za uzalishaji watazipunguza. Waangalie masuala ya nishati, waangalie masuala ya leba, wafanyakazi, na wahakikishe kwamba wanafanya kazi katika mazingira ambayo yanatoa bidhaa nyingi kwa muda mfupi. Jambo lingine ni gharama za kodi. Unapokuwa na kiwanda, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa tukiangalie ni kwamba kisheria, kiwanda kinapojengwa, kisheria tunaisema kwamba ni legal entity, is a person under the law, kwa maana ya kwamba kiwanda kile kimesajiliwa, kinalipa kodi, na inapokuja kwenye swala zaidi la ulipaji wa kodi ndipo serikali inapopata faida zake. Kiwanda kinaendeshwa, bidhaa zinazalishwa, zinauzwa, ile kodi inakusanywa.
Unakusanya.
Jambo lingine ni elimu inayotumika pale, kama ni elimu ya juu au ya chini au ya kati au ya chini. Asante sana.
Mtazamaji, natumaini utakuwa umenufaika sana na umefaidika sana kwa kusikiliza vitu vingi, na mpaka dakika hii naamini utakuwa umeshaelewa nini maana ya kiwanda na vitu gani unatakiwa kuvifanya ili uweze kutimiza lengo lako la kujiona kwamba wewe sasa una kiwanda. Najua utakuwa unatamani bado kusikiliza vitu vingi, na vitu ni vingi sana, wala usitoke mbali na TV yako, ila tu tupate pumziko kidogo, angalau tumeze mate, alafu tukirudi tutaendelea na utamu mwingine.
Asante.
Profesa, karibu tena.
Asante sana.
Sera zikoje za viwanda, lakini pia mihimili ya viwanda?
Bandari yetu lazima isimame imara na iwe na uwezo wa kupokea mizigo ya kila aina. Tunapoingia kwenye sera Tanzania ya viwanda, tutegemee kwamba tutahitaji bidhaa nyingi sana. Kwa hiyo bandari iwe na uwezo wa kustahimili mizigo itakayoingia na mizigo itakayotoka. Bandari itafanya kazi kubwa mbili. Bidhaa zitakazotengenezwa ambazo zina viwango vya kuweza kuuzwa nje ziweze kutoka kupitia bandarini. Lakini vile vile tukihitaji vipuli, tukihitaji mashine, tuwe na uwezo wa kupata kupitia bandari zetu. Jambo lingine ni elimu ya ufundi. Tunaongelea technical education. Viwanda vinajengwa kupitia elimu ya ufundi. Masuala mengine ya biashara ni baada ya bidhaa kupatikana. Sasa elimu ya ufundi wa kujenga viwanda na kuviendeleza inapatikana Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya Chemical and Mining Engineering. Hapa ndipo tuna program inayoitwa Chemical and Process Engineering, na ndipo tumekuwa tukitoa mafunzo kwa vijana ambao wanaandaliwa kwenda kuanzisha na kuendesha viwanda hapa nchini. Jambo lingine ni sera ya sayansi na teknolojia inayojibu hoja za viwanda. Tunatarajia kwamba sera hii itazingatia kuboresha sayansi, itazingatia kuboresha teknolojia ili tuweze kukidhi mahitaji ya viwanda vya kisasa. Jambo lingine ni vyuo vya kisasa, vyuo vya sayansi na teknolojia vitakavyoweza kutoa wanafunzi bora, kwa maana ya kwamba tuweze kuwa na maabara za kisasa, waweze kufanya practical kwenye vyuo vyetu, lakini vile vile waweze kupata mafunzo ambayo yanaendana na mahitaji ya viwanda. Jambo lingine ni maabara za kisasa. Tutakapokuwa tumekuwa na viwanda, wenye viwanda watahitaji kupima bidhaa zao ubora, kupima malighafi ubora, lakini vile vile tujiulize, je, tuna maabara ambazo zitakuwa na uwezo wa kupima na kutoa majibu kwa wakati ili wenye viwanda waweze kuendelea na shughuli zao? Hili ni swala ambalo linahitaji mkakati. Mikakati kama hii Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeshaanza, na kwa maana hiyo tunatarajia tuweze kutengeneza uwezekano wa kutoa mchango mkubwa wa kuwa na maabara ya kisasa itakayoweza kutoa mchango zaidi kwenye viwanda. Jambo lingine ni malighafi. Viwanda vinajengwa kwa sababu kuna malighafi itakayoingizwa na iweze kutoa bidhaa. Tuna mazao ya kilimo, mazao ya biashara, lakini vile vile tuna malighafi ambazo ni ardhi, kwa maana ya kwamba tuna mawe ya kila aina, tuna madini ya kila aina ambayo tunaweza tukayatumia kuingiza kama malighafi kwenye viwanda na tuweze kupata bidhaa mbalimbali. Tutakupa mfano wa mawe yanayotumika kutengeneza gypsum tunayo. Tuna udongo special ambao unaweza ukaingia na kutoa chokaa. Lakini vile vile tumeweza kuona viwanda vya simenti vinajengwa kwa sababu ya aina ya madini tulionayo yanafaa kuingiza kwenye mitambo na kutoa simenti. Lakini malighafi ni nyingi na tunatakiwa tuhakikishe kwamba viwanda vinavyojengwa vinatumia malighafi za Tanzania. Tusije tukajenga kiwanda alafu tunaenda kununua malighafi kutoka nje, tuje tufanyie kazi hapa alafu tuweze kuuza. Maana yake halisi ni kwamba tunawafanyia kazi wenzetu.
Wenzetu.
Matokeo yake ni kwamba hatutakuwa na uwezo wa kuuza kwa bei inayostahili. Aidha tutauza kwa bei ya juu sana ili kuweza kulipa malighafi ilikotoka. Kwa hiyo viwanda vyetu vitaweza kusimama kama tutaweza kutumia malighafi zilizoko hapa. Kwa mfano, mazao ya alizeti, mazao ya michikichi, lakini vile vile tuna pamba, tuna kahawa bado zipo na vitu vingine. Jambo lingine ni kuwa na ardhi. Tanzania ni nchi ambayo bado hatujaweza kuenea kwenye ardhi tulionayo. Ardhi hii itakuwa na uwezo wa kusapoti viwanda. Tunaposema kiwanda, kwanza tunahitaji ardhi mahali ambapo kiwanda kitajengwa. Sasa kama nchi ingekuwa imesha tayari tumia ardhi yote imeshagawiwa kwa wananchi, ingekuwa ni shida. Lakini tunavyoongea sasa hivi Tanzania ina ardhi ya kutosha, tutakuwa na uwezo wa kutumia hiyo ardhi kujenga viwanda vyetu.
Profesa, kila jambo lina uzuri wake na lina ubaya wake. Naamini hata swala la viwanda tunalifurahia, tunalishabikia, lakini umeshapata picha vikishatimia sasa viwanda ni vingi vimejaa, labda ni athari gani zinaweza zikatupata?
Asante sana. Kwanza tuangalie masuala ya ndani ya kiwanda ambayo ni vizuri tukayajua.
Jambo la kwanza tunaita hard labor. Watanzania tumezoea kazi za kawaida kwenye service industry. Inapokuja kwenye factory ni mtulinga, na ni mtulinga kwa maana ya kazi kweli kweli. Kwa hiyo kutatakiwa kuwe sasa na environment ya watu kuwa tayari kuchapa mzigo. La kwanza hili. Tunaita hard labor kwa maana ya kwamba sio kitu ambacho watu wanakipenda. Yaani kwenda kufanya kazi kiwandani lazima ujiandae maskula. Lakini mazingira ya kazi kule ndani tunatarajia yatengenezwe yawe bora, yaboreshwe kila siku ili wafanyakazi waweze kunusuru afya zao. Jambo lingine ni ongezeko kubwa la watu. Maeneo ya viwanda, kutaka kujengwa viwanda, kutakuwa na ongezeko la watu na tunaita crowding au slums. Makazi yale mara nyingi sana yanakuwa ni makazi holela. Sasa ili kama taifa tuliangalia mapema, tumeangalia mifano, kwa mfano Cape Town, ukiangalia watu wengi wamesogea kule kwa ajili ya viwanda kwenye ule mji, lakini wengi wanaishi kwenye mazingira magumu sana. Sasa hilo swala tusije tukalisahau, linakuja.
Hichi kichwa bwana kina mambo mengi sana. Nafikiri wakati mwingine inabidi tukitafute ili tuje tukae naye aendelee kutupa vitu vingi zaidi kuhusu masuala ya viwanda. Mambo ni mengi sana. Ukiongea viwanda unaweza ukachukulia kirahisi sana na ukahisi labda ni swala fupi, ni swala dogo. Lakini ukianza kulichambua lina mambo mengi sana. Na mambo mengi yanahitaji utaalamu pia, sio uzoefu peke yake. Mtazamaji, mpaka hapo unajua utakuwa umenufaika sana kwa kipindi cha Viwandani, kipindi cha Vibrate Viwandani, mapambano ya viwanda, na mapambano yanaendelea kwa sababu kipindi cha leo kinavyoisha hivi, basi kipindi kijacho pia utatukuta katika kiwanda kingine au tutakuwa na mtaalamu mwingine ambaye atatupa utamu mwingine wa kuendelea kujua maana ya viwanda na faida za viwanda na vitu vingi kuhusu viwanda. Utaendelea kuwa nami Mercy Nkomola, labda umuage pia profesa wangu, Profesa Manyele.
Manyele. Asante sana. Nashukuru sana watazamaji.
Karibu sana kwa wakati mwingine Profesa.
Asante.
Mtazamaji, najua umenufaika sana kwa kusikiliza kipindi chetu cha leo, kwa sababu ni kipindi ambacho kimekupa maana nzima sasa ya viwanda. Umejua viwanda ni nini, kiwanda ili kitimie inatakiwa kiweje, sera za viwanda zikoje, mihimili, faida, mpaka athari. Mimi siku hizi kama tukiwa na viwanda tutakuwa na athari, lakini kupitia profesa tumeona kwamba pia kutakuwa na athari ambazo inatakiwa tujiandae kisaikolojia na tujiandae kivyovyote inavyokuwa. Na nimshukuru tu profesa kwa kuwa naye na kupoteza muda wake kuwa na sisi siku ya leo, kwa sababu katupa elimu ambayo elimu ungegharamia labda elimu kama hii kuipata, lakini kupitia kipindi hiki, kupitia profesa ametupa elimu hii bure kwa faida ya wote. Profesa, nisikupotezee muda, nakushukuru sana, karibu sana wakati mwingine kwenye kipindi chetu, na usituchoke, mimi pamoja na watazamaji wangu.
Asante sana. Karibuni tena.
Asante sana.
Asante sana.
Unaambiwa kila lenye mwanzo lina mwisho. Kwa kipindi cha leo hapa ndo tutakuwa tumefikia mwisho. Lakini usione kwamba imefika mwisho ukahisi kwamba basi masuala ya viwanda tena ndo utakuwa yamefikia mwisho. Hapana. Kwa wakati mwingine wiki ijayo tutakuwa na wataalamu wengine, tutakuwa na wadau wengine wa swala ya viwanda na tutajifunza vitu vingine pia tofauti. Usichoke kuangalia kipindi hiki na usikae mbali na kipindi hiki. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Mercy Nkomola, bila kumsahau kameramani wangu Ras Farid, lakini pia leo nina Ras Lady anaitwa Hilda. Bye.